Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia namna ya sahihi ya kuweka nadhiri mbele za Mungu na nini ufanye unapoweka nadhiri, na siri pekee ambayo ilisababisha hadi fungu la 10 litokee kwenye maisha ya Mkristo. Leo nataka nikupeleke kwenye maandiko matakatifu ambayo yataweza kubadili historia ya maisha yako, kwa sababu pasipo neno ina maana sisi hatuwezi jambo lolote, na bila kufundisha kwa neno ina maana unafundisha kwa hisia zako mwenyewe. Ukifundisha kwa hisia zako mwenyewe ina maana zile hisia haziwezi katengeneza imani. Imani huja kwa kusikia, lakini kusikia huja kwa neno la Kristo, sio neno lingine lolote kutoka nje. Na ukiona unaanza kuamini na kujenga imani juu ya neno lolote ambalo si la maandiko matakatifu, ina maana hilo neno ni uongo na halitoweza kukusaidia kiroho. Nataka nikupe siri ya kuweza kujua namna ya kuweka nadhiri kwa Mungu, lakini pia namna au siri iliyoko nyuma ya fungu la 10 na nini ufanye unapokuwa umeweka nadhiri, na usipoondoa ile nadhiri nini kitatokea kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20 mpaka 22, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hemu angalia, watu wengi sana wanakosea kwenye fungu la 10. Ndo maana wengi Wakristo huwa hawatoi fungu la 10, wanahisi sina uwezo wa kutoa fungu la 10, siwezi nikatoa fungu la 10. Mimi sina kipato cha kutoa fungu la 10. Hemu angalia hapa, Yakobo ndo kianzilishi cha fungu la 10, kwa sababu ndo kitabu cha mwanzo kabisa. Hemu angalia, akamwambia Mungu, alikuwa haogopi, akamwambiaje? Akaweka nadhiri, akasema hivi, Mungu akiwa pamoja nami, kwamba Mungu kwanza akulinde, lakini pia akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile. Kwa hiyo Mungu lazima akupe chakula ule, akulinde, awe pamoja nawe, lakini pia na nguo uvae. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo atakuwa Mungu wangu. Unaona? Na jiwe hili nililosimamisha hapa itakuwa ni nguzo na nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa hakika nitamtolea sehemu ya 10. Kwa sehemu ya 10 inapatikanaje? Sehemu ya 10 usifikiri unachukua mtaji wako. Mungu anakuwa ameshakupa kila kitu, umeshakula, umeshakunywa, umeshafanya kila kitu, na baada ya hapo kila utakachokipata utamtolea fungu la 10. Watu wengi fungu la 10 wako tayari kuchukua mitaji yao, wahesabu kwenye mitaji yao, wahesabu kwenye vitu, hawajatoa matumizi, hawajafanya nini. Sasa Mungu hataki uwe maskini, anataka uwe tajiri. Anachokihitaji wewe ni kutoa sehemu ya 10. Umeshakata masuala ya chakula, malazi, mavazi, kila kitu. Ina maana kinachobaki kile ni unatoa fungu la 10, kwa sababu Mungu amesema ukinipa, Yakobo amesema ukinipa chakula nikala, mavazi nikavaa, nikaenda kwa amani, nikapata kila kitu unachokipata. Ina maana kila nitakachokipata nitakutolea fungu la 10. Kwa fungu la 10 kumbe linapatikana baada ya kumaliza matumizi yako yote kwenye maisha. Watu wengi ndio maana tunajikuta hatuchoti baraka, au tunajiona ni kama kanisa inatunyonya, au ni kama hatupati matokeo kwenye maisha na hatufanikiwi, kwa sababu sisi wenyewe hatujui siri na kanuni. Lakini pia siri hiyo hiyo ya juu ya nadhiri inakuja kwenye kitabu cha Mhubiri. Mungu mwenyewe anakwambiaje? Usije ukawa kama mpumbavu ambaye unaweka nadhiri mbele ya Mungu alafu unachelewa kuiondoa. Kwa sababu yeye akasemaje kwamba utakuwa ni mtu wa ajabu ukiweka nadhiri mbele za Mungu alafu ukachelewa kuiondoa au usiondoe, kwa sababu pale unakuwa umejitengenezea kosa.
Akasemaje? Ni bora usiweke. Kwa hiyo kumbe, unapokuwa umemwahidi Mungu kitu, yani hakikisha unawahi kuiondoa ile nadhiri na unaifanya kwa wakati. Ni bora hicho kitu usikifikirie. Ndio maana watu wengi sana tumejikuta tukijiingiza kwenye mikataba isiyofaa. Tunajikuta tunaweka nadhiri alafu tunakuwa hatuna uwezo wa kuiondoa. Sasa hilo ni kosa mbele ya Mungu, na hilo kosa linaweza kukuhukumu. Kwa unachotakiwa kufanya nini? Ni kuanza leo kujua, kabla ya kunena, kabla ya kuweka nadhiri, lazima nijue ni nini nahitaji na je, nitaiondoa hiyo nadhiri? Kwa sababu usipokuwa makini utajikuta unajiletea tatizo binafsi kwenye maisha yako. Leo naona ukibadilika, naona leo ukianza kuweka nadhiri pale ukiwa na uhakika wa kuiondoa. Usipokuwa na uweza, usitoe ahadi ya Mungu kwa Mungu. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kama sikosei ni sura ya 8 hivi, sura ya 8 au ya 7, inaonyesha kwamba Anania na mke wake waliweka nadhiri. Yusufu kwanza yeye aliweka nadhiri akaiondoa, kwa sababu walikuwa wameahidiana mitume wote na watu wanaomwamini Mungu waamue kuuza vitu vyao, alafu ile pesa baada ya kuuza waipeleke waanzishe kama shirika, waanze kugawana na kupeana wote. Sasa yule Anania na mke wake, yeye aliweka nadhiri akamwambia, ina maana walikuwa wamekubaliana wauze kila kitu wapeleke hiyo hela. Yeye akaenda akauza kiwanja, hela akaficha, akatoa nusu. Alipofika tu, alipoulizwa na Petro, wewe vipi, mbona umemdanganya Mungu 1 2 3? Akakana, oh, nimepata nini? Akafa hapo hapo. Na mke wake alipokuja baadaye, na yeye akakana hivyo hivyo, kwa sababu alikuwa hajui kinachoendelea kwa mume wake, na yeye hapo hapo mbele ya madhabahu akafa. Hii ina maana gani? Ina maana unapoweka nadhiri mbele za Mungu, pambana iondoe, tena iondoe mapema, kwa sababu unapokuwa umeahidi Mungu, Mungu huwa sio mwongo. Mungu ni mtunza maagano. Mungu ni Mungu wa kutimiza ahadi. Kwa hiyo unapoanzisha neno lolote lisilo la kweli, ina maana hilo linageukia upande wa pili ambao ni kwa mwovu Ibilisi. Kwa leo nataka nikwambie, unapoweka nadhiri hakikisha unaitoa haraka sana ili ukachote baraka za Mungu kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Naamini elimu hii imekusaidia kwanza ujue namna sahihi jinsi fungu la 10 lilipoanza na ufanyeje ulipe fungu la 10 kwa usahihi, lakini pia nahisi umejifunza juu ya nadhiri na namna ya kuweka nadhiri na namna ya kuiondoa nadhiri ili usije ukapata madhara kwa Mungu wetu wa mbinguni. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.